Ukienda kutazama kile ambacho amekicontribute hasa katika misimu hii hapa miwili ambayo amepata namba mara nyingi sana ukilinganisha na msimu ule wa 2022 2023. Ni kweli kwa maana Mzize kiondoka hata acha pengo ndani ya kikosi cha Young Africans?
Kwenye issue ya kuacha pengo, huwa tunaangalia factors nyingi sana.
Ndio.
Factor ya kwanza tunaangalia ni profile ya mchezaji binafsi. Yeye mchezaji anaofa nini kwenye timu, yeye kama yeye, kuanzia mwili wake, kuanzia style yake ya kiuchezaji.
Ndio.
Baada ya hapo tunaenda kuangalia, je, kwenye timu anayoondoka huyu mchezaji kuna mchezaji mwingine ambaye anaweza akaenda akacheza kwenye ile nafasi katika majukumu mama ya hiyo nafasi, sio kama huyu anayeondoka. Yani kama ni winga, je, winga anayekuja kuingia kwenye hiyo club ana uwezo wa kuicheza hiyo nafasi ya winga katika asilimia ngapi, katika ubora upi? Kwa hiyo kwa Clement anaondoka Young Africans huku akiwa na standard yake ya kiuchezaji, akiwa na style yake ya kiuchezaji. Ni nadra sana leo hii kupata mchezaji ambaye ni wide forward. Mara nyingi watu wengi wanaweza kana misprofile Clement. Kwa Clement unaweza kumterm kama ni mshambuliaji wa pembeni kwa namna ambavyo amekuwa akicheza. Ukimterm kama center forward, obviously kuna sehemu utakuwa unampunguzia sana ule ubora wake. Kwa Clement unaweza kumterm kama wide forward ambako ndio nafasi iliyomfanya ashine sana. Wide forward, ama nikizungumza hii phrase wide forward, hawa ni wachezaji ambao wanashambulia kutoka kwenye mapana ya uwanja. Mfano mzuri nitakutajia mtu kama Mohamed Salah. Mohamed Salah ni wide forward, ni mchezaji ambaye ataenjoy sana kukushambulia akiwa anatoka kwenye ule upande wa kulia. Salah ukimweka katikati, kuna sehemu utakuwa unampunguzia ule ubora wake, ni mzuri akiwa anatokea kulia. Kwa hiyo Clement ni wide forward ambaye sasa katika faida nyingine anayokupa hiyo katika hiyo profile yake wide forward, Clement ni mmoja kati ya wachezaji wachache sana wanaoenjoy kupress. Yani unakuta mshambuliaji anaenjoy hilo jukumu la kuja kugongana na mabeki, hasa kuwapokonya mabeki mpira. Ni nadra sana kukuta washambuliaji wa aina hii. I think profile wise kwa mtu kama Fiston Mayele alikuwa ana enjoy pia ile jukumu kwamba anakuja na kupress. So Clement ni mchezaji wa aina hiyo, mchezaji ambaye ana enjoy hayo majukumu ya kwenda kukaba. Sasa katika majukumu haya ya kwenda kukaba ambayo Clement ana enjoy, ni wachezaji wangapi ambao wanashambulia kutoka kwenye mapana ya uwanja wana uwezo wa kufanya hivyo vitu? Ukitoa hapo, ni ball carrier mzuri sana, una uwezo wa kumpa mpira akausogeza mpira mita 3 mita 4 akiwa anaenda kulishambulia lango. Lakini advantage nyingine alionao ni ule mwili ambao unamsaidia kupambana kwenye zile duels dhidi ya mabeki ambao tunaamini huwa mara nyingi wanakuwa aggressive kwenda kwenye miili ya washambuliaji, aidha kuwatoa mchezoni ama kuwafanya waache kushambulia eneo fulani wakimbilia kushambulia eneo lingine ambalo mara nyingi inakuwa ni kuwatoa kwenye uso wa goli waende wakashambulia ile mapana ya uwanja ambayo huwa inatengeneza faida kubwa kwa ile timu inayozuia. Kwa hiyo Clement anaenjoy hivyo vitu kwamba akikutana na beki ambaye anatumia msuli, anao huo msuli wa kubishana nao. Akikutana na beki ambaye zile duels za juu ana uwezo wa kuzishinda, Clement ana uwezo wa kuzifuata hizo duels za juu mkagombania nazo. Kuna muda unahitaji physical battle ya chini, atakupa hizo physical battles za chini. Lakini kitu kingine ambacho ameonyesha brilliance ni namna ambavyo anafanya link up of play. Kuna muda anashuka na drop kuja kusaidiana kwenye ule mstari wa katikati kwa ajili ya kubeba shambulizi ili kulipeleka kwenye box la mpinzani. Kuna muda atakupa hizo 1-2 passes, kuna muda atakana ule mpira kujaribu kuhold mali ama kuhold play ili kuruhusu wachezaji wenzie kushambulia kwenye maeneo, alafu itaachiwa pasi moja then itakuwa released kwenye ile eneo ambalo kuna mchezaji mwingine alipata faida ya Clement tu kukaa na ule mpira kwa sekunde either 5 mpaka 6 ili akimbilie kwenye hiyo space. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaofa vitu vingi sana pale awapo uwanjani, lakini kwa ukubwa zaidi ni mchezaji ambaye anaweza kushambulia tunaziita zile blind spots. Blind spots ni maeneo ambayo mabeki wa timu pinzani hawa anticipate movement ya mshambuliaji, kwa kutokana na kwamba anavyocheza kwenye klabu ya Young Africans mara nyingi huwa anacheza kwenye mapana ya uwanja, meaning ni nadra sana kukuta defenders wakiwa concentrated na movement za Clement, lakini watakuwa concentrated na movement either namba 10 wa Yanga ama namba 9 wa Yanga. Kwa hiyo yeye amejitengenezea faida kwamba the moment ambao wewe haumwazi, the moment ambayo wewe hauanticipate atafanya hiyo movement, unakuta pale pale ambapo umeacha hiyo gap, yeye anakimbilia kwenye ile eneo, ata receive pasi mara nyingi akiwa isolated, ataenda kulishambulia lango. Ndio maana mara nyingi Clement waga anafunga magoli ya 1v1 kwa sababu atakimbilia kwenye eneo ambalo wewe defender hauanticipate kama kuna mchezaji ambaye yuko kwenye mapana ya uwanja ambaye mara nyingi jukumu lake kukabwa linakuwa ni jukumu la fullback kwa timu yenu kumkaba. Unamkuta ghafla hajakabana na fullback, yupo kwenye eneo lenu la katikati ambao mabeki wawili wakati inabidi mumkabe, then boom, inapigwa pasi moja, mnageuka mgongoni kwenu, mnamkuta yule pale anaenda kusalimiana na goalkeeper wenu akiwa kwenye situation.
Ya 1v1. Angalia tu hata kwenye matukio ambayo ameyafanya kwenye mechi dhidi ya Taifa Stars dhidi ya Madagascar. Angalia namna ambavyo alifunga ile goli la kwanza. Amesimama kwenye eneo ambalo defenders wa anticipate kama kuna mchezaji ambaye obviously kwenye lineup ulimuona kwenye mapana ya uwanja, lakini boom, yule pale kwenye eneo la katikati. Mudathir ana press ule mpira unagonga nguzo, mabeki wana delay, yeye anabaki na goli, tap in, kamba anaenda kushangilia kwenye kibendera. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaofa vitu vingi sana hasa kwenye engo ya kushambulia, lakini pale ambapo utahitaji mchezaji kwenye engo ya kukaba, Clement atakuja atakupa kwenye hizo attributes za kukaba. Sasa ukifanya tathmini nzuri kwa hizi faida nilizokupa, utakuja kugundua sio wachezaji wengi wana uwezo wa kukupa vitu vyote kwenye hii package.
Ndio. Ndio.
Kuna mwingine utakuta ana uwezo wa kupress, hana uwezo wa kukaa na mali. Kuna mwingine utamkuta ni ball carrier mzuri, hana uwezo wa kupress.
Kwenye hiyo package tuende tukaitazame kwa wachezaji ambao wako Young Africans hivi sasa. Kwenye nafasi ya ushambuliaji yuko Prince Dube, lakini pia amesajiliwa Andy Boyeli, lakini Kuwa Celestin pia amesajiliwa, wako katika Lassine Kouma, wachezaji wanne hao wako katika position hiyo.
Andy Boyeli, Lassine Kouma.
Kuna ambaye anashabihiana na Mzize kwa maana msimu jana alikuwa ni regular starter ndani ya kikosi cha kocha, kwa maana makocha wote watatu ambao walipita kwenye msimu uliopita. Yupi ambaye anaweza akaenda akavaa viatu vyake, kwa maana Mzize akiondoka, yeye anaweza akachukua nafasi ambayo alikuwa anacheza Mzize?
Ndio maana mwanzoni pale niliweka engo mbili. Engo ya kwanza niliweka attributes za mchezaji kama mchezaji.
Ndio.
Engo ya pili nikakwambia engo ya mchezaji anayeweza kuvaa majukumu mama ya nafasi husika, na nikatumia mfano wa winga. Unaweza ukampata winga ambaye anakupa vitu vingi sana, ana drive mpira, anashambulia, ana track back kuja kukaba, anaingia katikati, lakini hayo ni majukumu mengine extra. Jukumu mama la winga tuna amini ni kubeba mpira, kulishambulia lango la wapinzani. Kwa hiyo wachezaji waliopo Young Africans kwenye majukumu mama ya nafasi ambayo alikuwa anaicheza Clement, wapo ambao wana uwezo wa kuicheza. Una mtu kama Celestin Ecua ambaye good enough ni left footer. I think Young Africans kwenye siku za hivi karibuni walikuwa wanahitaji left footer ambaye ni versatile, ana uwezo wa kucheza maeneo yote, ana uwezo wa kucheza kulia, ana uwezo wa kucheza kushoto, ana uwezo wa kucheza katikati kama namba 10, ana uwezo wa kucheza pia kama namba 9. Celestin anaenda kuwapa hicho kitu. Lakini Lassine Kouma he's a more of a number 10 ambaye ni basic number 10, atakaa kwenye eneo lake la katikati. Andy Boyeli is a number 9, pamoja na Prince, hao wote ni number 9. Sasa tuje tuangalie kwa mfano mchezaji ambaye labda tuna anticipate anaweza akaenda kucheza ule upande wa kushoto baada ya Clement kutoka. I think ni Pacome Susu ambaye ndio anaenda kucheza kwenye ule upande. Kwa kwenye jukumu mama la ule upande wa kushoto wa Young Africans kuna wachezaji ambao wana uwezo wa ku fix na mwisho wa siku tusilione hilo gap. Lakini zinapokuja utake mchezaji ambaye atacheza kwenye hiyo nafasi halafu atakupa attributes nyingi ndani ya mtu mmoja. Yaani unaenda kuipata package ambayo ina mshambuliaji, package ambayo ina presser, package ambayo ina ball carrier, package ambayo ina goal scorer. Hii package Young Africans kwa bahati mbaya sana waliipata kwa Mzize tu, na sidhani kama katika kipindi cha hivi karibuni inaweza ikajirudia. So he's a very decent player ambaye hata huko anakoenda wameenda kupata mchezaji mzuri sana ndani yake. So kwangu mimi itatumia muda mrefu labda Tanzania kuzalisha tena mchezaji ambaye anakupa vitu vingi kama Mzize. Kwa bahati nzuri zaidi huaga I think alishia kuniuliza swali ya Misa na nikamwambia tunapojadili kuhusiana na tamaduni za watu ama mpira wa jamii fulani, huwa tunarudi kuangalia kitu kinaitwa DNA. Ukienda kwa mfano Brazil, it's very common kumkuta kijana mdogo miaka 10, miaka 15, miaka 14, miaka 9, miaka 8 akiwa very skillful miguuni, ana uwezo wa kufanya juggling, ana uwezo wa kufanya zile skills. Hiyo ni DNA ambayo ipo kwa watu wa Brazil. The same kwa mataifa sana yale Amerika Kusini kule, wana hiyo DNA kwamba watu ni vyaboli, yani ni vyaboli, wamezaliwa hivyo vyaboli. Ukija barani Afrika, ukienda Afrika Magharibi, DNA ya watu wa Afrika Magharibi ni juhudi, wana hizo juhudi za upambanaji. Hata pale ambapo talent inakuwa ndogo, anaongeza juhudi, mwisho wa siku anakuwa mchezaji mzuri. Ukienda kwenye ukanda wa COSAFA, the same talented. Kwa hiyo kwetu sisi kupata package kama Clement, Haito.
Sawa, ni kuhusiana na package ambayo anayo Clement katika soka la hapa Tanzania na Afrika kwa jumla. Na Nsajigwa, tumeona si kwa Clement ndio wa kwanza, wachezaji wengi wamekuwa kwa maana wachezaji talented wamekuwa ni wachache sana katika ligi hii hapa ya Tanzania, na endapo kama Clement dili lake likafanikiwa akaondoka nje ya mipaka hii hapa ya Tanzania, pengine katika ligi yetu kwa vijana ambao wapo hawapa ambao ni under 20 ama under 23, yupi ambaye anaweza akapambana pengine na yeye akaja kuwa superstar kwa msimu unaokuja au huo ama miwili au mitatu inayofuatia?
Hiyo kwa bahati mbaya zaidi wachezaji wetu wengi mastaa huwa wanaibuka tu.
Ah, okay.
Ni wachache sana ambao unawaona kwamba huyu baada ya miaka kadhaa atakuwa hapo. Kuna watu shia kuwatabiria lakini haikuwa hivyo. Akina Salim Aiyee sijui, lakini haikuwa hivyo. Kuta tu mtu ashapotea. Unaona kile kizazi cha 2012 13, Suleiman Matola akiwa na ile Simba ya vijana, hao wakina Jibu, wakina Chanongo, wakina Ramadhani Singano Messi, lakini wote hao ghafla tu walipotea na sasa wamekuwa wachezaji wa kawaida tu. Kwa hiyo ukiangalia hivi inawezekana ukaona kwamba labda timu fulani kuna mchezaji huyu ambaye sasa anaperform vizuri, lakini uwezekano wa huyo mtu ndani ya misimu mitatu ijao kuperform kwa kiwango hicho na zaidi kidogo, wachezaji wetu wengi imekuwa ni shida, wengi wao wanaibuka tu. Mfano kama Clement Mzize, ule msimu wa mwisho ambao anatoka timu ya vijana alifanya vizuri, akaja timu ya wakubwa. Kipindi Mzize anakuja timu ya wakubwa, ule msimu wa 2021, ilikuwa ni 22 23, katikati pale kipindi anapewa nafasi na Nabi, hakuna mtu ambaye alikuwa anamtazama Mzize siku moja atakuwa kwenye hili eneo, kwa sababu hata baada ya ule msimu kuisha Fiston Mayele aliondoka, Mzize alisalia, tuliona wote struggling yake. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye alikuwa na picture kwamba baada ya miaka miwili mitatu Mzize atakuwa eneo hili, lakini ndio yupo hapo. Kwa hiyo kwenye hilo swali lako kwamba nani namuona, kwangu mimi nitakuwa mwongo, kwa sababu wachezaji wetu wengi viwango vyao vimekuwa havitabiriki. Inawezekana msimu huu ukamwona yupo kwenye kiwango bora ukaamini huyu baada ya miaka mitatu miwili atakuwa mbali zaidi, lakini ukashangaa mtu kapotea. George Mpole alikuwa mfungaji bora. Mawazo ya watu wengi ilikuwa ni kumtabiria kwamba inawezekana huu msimu ambao George Mpole amekuwa top scorer, maybe misimu miwili mitatu ijayo atakuwa mbali zaidi, lakini Mpole kapotea. Wezi Junior Shentembo akawa mfungaji bora kwa wachezaji wa ndani.
Ndio.
Ule msimu ambao kina Mayele na Saido na Gana viatu akifunga mabao 10 na 12 kwa watu ambao wanacheza eneo lile ushambuliaji, yeye ndio alikuwa mfungaji mabao mengi. Na kwa Watanzania yeye ndio alikuwa mfungaji bora. Inawezekana watu walikuwa wanamtazama huyu msimu ujao atakuwa sehemu fulani, lakini mtu akashapotea. Kwa hii pia
Alienda Dodoma Jiji akapata ofa huko nje.
Dodoma Jiji ilikuwa imegoma mpaka anapata ofa kwenda nje, ilikuwa tayari imegoma, hamna mtu anakifanya.
Okay.
Sasa hii ndio ambayo huwa inatoa hofu kwa mashabiki wengi, hata zikija hizi ofa za nje wanaamini kwamba kama ikija mwache tuende, kwa sababu uhakika wa viwango vya wachezaji wengi wa Tanzania ni mdogo kuweza kuvimaintain kutokana na njia ambazo wanapita, huwa wanaibuka tu ghafla na wanapotea ghafla hivyo hivyo.